بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha al-ikhwatu al-mu'minuna ibadallah, tunaendelea DARSA yetu kwa kitabu Tauhid, na leo tunaangalia babu ma jaa anna ba'dha hadhihi al-umma ya'budu al-awthan, yale yaliyokuja kwamba hakika baadhi ya UMMA huu kuna watu wataabudia masanamu, yaani watakuwa wanamshirikisha Allah, na haya yapo mashuhudu. Anasema qauluhu ta'ala, na kauli yake Allah ta'ala aliposema, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, je, huwaoni kuwaona wale ambao waliopewa sehemu ya kitabu, kukifahamu kitabu, yu'minuna biljibti wattaghuti, wanaamini biljibti wattaghuti, wanaamini jibti wachawi, wataghuti mataghuti. Hawaoni wanaamini vitu hivyo, na wamepewa kitabu cha kufahamu kwamba hayafai, lakini bado wanaamini wao bijibti wataghuti, mashaitani mataghuti, kila kinachoabudiwa kisichokuwa Allah na jibti, yani wachawi. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah ta'ala aliposema, hal unabbiukum bisharri min dhalika mathubatan inda Allahi, hal qul, sema, hal unabbiukum, je nikupeni habari nyinyi, bisharri min dhalika mathubatan inda Allahi, kwa waliokuwa shari zaidi kuliko hayo mnayafikiria nyinyi, mathubatan inda Allahi, malipo yake kwa Allah. Man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi, yule mtu ambaye aliyemlaani Allah na akamghadhibikia juu yake mtu huyo, wajaala minhum alqiradata wal khanazira, na akawajalia miongoni mwa watu hao manyani na nguruwe, wa abada taghuti, na wenye kuabudia taghuti, yani kuabudia sio kwa Allah, maana wanamshirikisha Allah. Surat Nisa hiyo, hapana, hii Surat Al-Maida, Surat Al-Maida ya 60. Wa qawluhu, na kauli yake Allah Ta'ala aliposema, qala alladhina ghalabu ala amrihim, wamesema wale ambao walioshinda katika jambo lao lile, lanattakhidhanna alaihim masjida, tutafanya sisi juu yao hawa walipozikwa hapa, walipokufa wakazikwa wakafa hapa, tutajenga msikiti. Hii yote dalili ya ushirikina, maana kufanya ibada katika msikiti haipo. Surat Al-Kahfi ya 21. Wa an Abi Sa'id radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, latattabi'anna sunana man kana qablakum, mtafuata mwenendo waliokuwa kabla yenu nyinyi, hadhwan au alqadat bilqadat, yani unyayo kwa unyayo, hatua kwa hatua, hata lau dakhalu juhura dhabbi, hata kama wataingia katika shimo la dhabbi, la dakhaltumuhu, basi na nyinyi mngaliingia. Wengine wanasema mdudu kenge, lakini huyu mdudu dhabbi anafanana na kenge, lakini sio kenge mwenyewe hasa. Basi la dakhaltumuhu, na nyinyi mkaingia, mtawafuata huko huko hawa watu walikuwa kabla yenu nyinyi, waliopewa vitabu Mayahudi na Manasara. Na leo hali ndio inashuhudiwa kama ilivyo hii. Watu hawaridhiki kama hawajafanya mitindo ambayo wanafanya wale, hawajavaa vile ambao wanavaa hao. Akhrajahu, hadithi ameisimulia Bukhari na Muslim. Wali Muslim, na katika riwaya ya Muslim, an Thauban, kutoka kwa Thauban radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha zawali al-ardh faraaitu mashariqaha wa magharibaha. Anasema hakika Allah aliikunja kwangu mimi ardhi, akaikunja ikawa karibu kabisa, basi nikaona mashariki yake na magharibi yake yote nikaziona hizo. Wa inna ummati sayablughu mulkuha, na hakika umati wangu utafika ule ufalme wake, mazuwiya li minha, ile sehemu zote ambazo zimekusanywa imekunjwa kwangu mimi, basi watafika mote, yani utawala wao wa Kiislamu utafika mote, ufalme wake utafika. Wa utitu alkanzaini, na nimepewa mimi kanzaini al-ahmar, nimepewa hazina mbili ambazo rangi nyekundu, wal abyad, na nyeupe, Wa inni sa'altu rabbi li ummati, na hakika yangu mimi nimemuomba Allah kwa umati wangu, alla yuhlikuha bisanatin, kwamba asiuangamize kwa ukame, biamati bisanatin ama biamatin, wa alla yusallitu alaihim aduwa, kwamba asiuangamize umati wangu kwa ukame ambao utakuja kuenea wakaja wakaangamia wakafa wote. Wa alla yusallitu alaihim aduwan min siwa anfusihim, na asiwasalitishe juu ya umati wangu adui isipokuwa nafsi zao wenyewe kwa wenyewe. Yani uadui watafanyiana wenyewe kwa wenyewe, lakini sio adui kutoka sehemu nyingine akamsalitisha akampa nguvu Allah kuja kuangamiza au kuwapiga umati wangu. Fayastabihu ba'dhat baydhatahum, fayastabihu, basi watahalalisha baydhatahum. Wa inna rabbi qala ya Muhammad, basi watakuja kuhalalisha, anasema baydhatahum, yani watahalalisha kule kupigana wenyewe kwa wenyewe. Wa inna rabbi, na hakika Mola wangu, qala, amesema, ya Muhammad, inni idha qadaitu qadaan, hakika yangu mimi, ewe Muhammad, hakika yangu mimi, idha qadaitu qadaan, napo hukumu hukumu yote ile, fa innahu la yuraddu, hakika hukumu hiyo hairejeshwi. Wa inni a'taituka li ummatika alla uhlikahum bisanatin bi'ammatin, na mimi nakunyekupa kwa umati wao kwamba sitauangamiza bisanatin amatin, kwa ukame wa kuenea wote wakaangamia kwa ukame, yani umma wote. Wa alla usallita alaihim aduwa, na kwamba sitomsalitisha juu yao adui, sitompa nguvu, min siwa anfusihim, si isipokuwa nafsi zao wenyewe. Fayastabihu baidhatahum, basi watahalalishiana wao kwa wao damu zao kuzimwaga na kuchukuliana mali zao wenyewe kwa wenyewe. Walau jitamaa alaihim min aqtariha hatta yakuna ba'dhuhum yuhliku ba'dha, anasema walau jitamaa alaihim min aqtariha, hata kama watakujikusana juu yao, min aqtariha, katika pande zake zote, hata yakunu ba'dhuhum yuhliku ba'dha, mpaka wawe baadhi yao wanaangamiza baadhi, yani wao wenyewe kwa wenyewe watakuwa wanapigana. Wayasabiyu ba'dhuhum ba'dha, na wachukuane mateka baadhi yao kwa baadhi, wenyewe kwa wenyewe, watekane wapigane wenyewe kwa wenyewe, wachukuane mateka. Hadithi hii rawahu Albarqaraniyu fi sahihihi, wazada, na amezidisha katika sahihi yake riwaya yake, innama akhafu ala ummati, hakika ninachoogopa juu ya umati wangu, al-a'immatu almudhillin, hawa viongozi wapotevu, wapotezaji, wenye kupoteza. Wa idha waqa alaihim saif, na itapotuka juu yao sefu wakawa wanapigana, lam yarfa'u ila yaumi alqiyama, lam yurfa, haitaondolewa upanga huo, hatoacha kupigana maana yake, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Wala taqumu saatu hatta yalhaq hayyun min ummati bilmushrikina, na wala kiyama hakitosimama mpaka waambatane waliokuwa hai katika umati wangu na washirikina. Wa hatta ta'buda finau min ummati au thani, na mpaka liabudie kundi katika umati wangu, kikundi kitajitokeza kitaabudia masanamu. Wa innahu sayakunu min fi ummati kadhabun, na hakika yake watakuwepo katika watu umati wangu watu waongo. Thalathuna kulluhum yazumu annahu nabiyun, waongo tena watakuwepo 30, kila mmoja katika wao atadai kwamba yeye ni nabii, watatokea katika umati wangu. Na haya yapo inaonekana, eh? Wa ana khatamun nabiyina, na mimi ndio wa mwisho katika mitume, hatakuja tena mtume baada yangu mimi. Hata kama mtamwona mtu anadai yeye utume, lakini huyo atakuwa ni muongo, ndio kadhabuna hao. La nabiyya ba'di, hata hakuna nabii baada yangu mimi. Wala tazalu taifatu min ummatin ala alhaqqi dhahirin, Na wala haitoacha kuwa katika umati wangu juu ya haki tena wenye kushinda. La yadhurruhum man khadhalahum, hatowadhuru yule ambaye atakaye wanyima nusra wao, atakayekuwa hayuko pamoja nao wao, hata yatia amrullahi tabaraka wa taala, mpaka lije jambo la Allah tabaraka wa taala. Yani umati wangu watakuwepo, kundi litakuwa katika hali kama hiyo. Insha Allahu taala, DARSA hili litaishia hapa. Fihi masail, ndani yake kuna masail mengi yanahitajia DARSA nzima. Kwa hiyo insha Allah tutaishia hapa katika DARSA yetu kwa leo. Haya masail tutakuja kuisoma katika DARSA itakayofuata baada ya hii insha Allah taala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.